JAI ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye lengo la kuhuisha tabia za Kiislamu pamoja na kuwaunganisha na kuwahamasisha Waislamu kujipamba na tabia za dini ya Kiislamu kwa vitendo. Yameelezwa hayo na wanajumuiya hao wakati wa makabidhiano ya mkataba pamoja na kutiliana saini mkataba huo na kampuni ya Direct Aid inayojihusisha na utoaji wa misaada kwa jamii iliyotuzunguka.
Tuko katika mwendelezo wa kitaasisi. Taasisi yetu ya JAI leo hii tarehe 18 mwezi wa 3 2021, Allah ametuafikisha katika kufanya maamiliano na taasisi ya Direct Aid ambayo zamani ilikuwa inaitwa Africa Muslim Agency. Lengo la kikao chetu cha leo ni kuyafanya yale mahusiano yetu kuwa rasmi kimikataba, yani tuna huduma ambazo sisi tunafanya na Africa Muslim Direct Aid wanazifanya katika jamii, katika kuhudumia jamii katika mambo mbalimbali. Sasa ukija katika upande wa hospitali, huwa tunashirikiana katika uchangiaji wa damu, kuandaa bonanza za damu, na pia katika huduma mbalimbali za kijamii, kufanya kempu, kambi mbalimbali katika vijiji na baadhi ya miji. Sasa kutokana na hilo tukaona kwamba hili jambo linahusu afya za watu na ni jambo rasmi, lazima tulirasmishe. Kwa hiyo kuna misaada ambayo huwa tunashirikiana katika kufanya na maandalizi ya huduma mbalimbali.
Katika siku ya leo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kupata uzima na afya na tukafika kwa pamoja na Direct Aid. Na tulikuwa pamoja nao katika swala zima la vipi tunaweza tukaisaidia jamii. Kwa hiyo tulikuwa katika kukubaliana au kujaza mkataba wa makubaliano ya vipi tutaiendeleza jamii katika hali tofauti tofauti. Lakini kubwa tu tulichokubaliana ni katika hali ya kuihudumia jamii katika upande wa afya. Zanzibar ikiwa ni hospitali na pia vijijini na katika harakati nyingine nyingine za maisha.
Sambamba na hayo, JAI imepeleka misaada ya mitungi ya gesi pamoja na matrela ya kubebea maiti huko katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja.
Kwa hivyo tuko hapa Mnazi Mmoja leo, kama mnavyoona tunakabidhi vitu hivi hapa kwa ajili ya wagonjwa, na wito wetu kwamba tujitahidi, kwa sababu kutoa si utajiri jamani. Tutoe kwa ajili ya Allah na kesho tutaenda kuvikuta. Na vile vile kama mnavyoona jumuiya yetu bado hatuna wafadhili. Kwa hivyo tunaomba tujumuike, tuwe wengi, tufanye hili jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu atapata ujira wake kesho.
Islamia, kwa ufupi inaitwa JAI. Hizi ni harakati ambazo tunakuwa tunazifanya hapa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Sisi huwa tunakuja hapa kila siku, kwa hivyo tunaelewa baadhi ya mambo na tuna uhusiano mzuri sana na ustawi wa jamii wa hospitali. Kwa hivyo yale mambo ambayo yanakuwa yanakwaza na sisi tunakuwa tuna uwezo nayo huwa tunayafanya. Moja ni kwamba linapotokezea shida, wao wanajua kwamba wapi waeleze, na sisi wakati mwingine tunapokuwa tumeona vitu ambavyo vitafaa, vile vile tunajua wapi sisi tupeleke. Kwa hivyo hichi sio kama kitu kipya, kwa sababu kwa mfano mwaka wa jana tulianza kuleta hizi machera kwa ajili ya kubebea waliokufa. Kwa hivyo tulileta tatu na hizi hapa mbili tumeweza kuzileta kwa ajili ya kuweza kuendeleza hiyo hali ambapo itakapokuwa inahitajika kwa wingi zinakuwa zinaweza zinasaidia. Ama kuhusu mitungi ya gesi, nafikiri tunaelewa tu kwamba kunakuwa kuna wakati mgonjwa anakuwa anahitaji gesi ya haraka ya oxygen. Kwa hivyo hii ni mitungi ambayo tumeona kwamba hakuna pahala pengine panapoweza ikaweza kufanya kazi zaidi kuliko hapa. Kwa hivyo wao wenzetu wanaelewa kwamba sisi tunashughulika zaidi na masuala ambapo wagonjwa wanatatizika ikawa hawana uwezo wa kupata labda baadhi ya vitu vifaa tiba. Kwa hivyo sisi huwa tunasaidia. Kwa hivyo vile ambavyo vinaweza vikawasaidia wengi tunavileta viweze kuwasaidia wengi, na vile ambavyo pengine anakuwa mtu mmoja mmoja vile vile huwa tunasaidia. Hili ni suala la kawaida kwa sababu jumuiya yenyewe imesema kwamba ni tabia. Kwa hivyo sisi tumekuja zaidi katika kutizama ule mwenendo ambao Waislamu wanatakiwa wawe, na tunatakiwa sisi tuweze kuwasaidia watu ambapo wanapokuwa wana shida. Shida mtu yoyote anaweza akapata. Kwa hivyo huu ni mwendo ambao unatakiwa sio kwa taasisi tu, hata mtu binafsi anaweza akafanya jambo kama hili. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo tunatakiwa sisi tuwe nayo na iwe ni tabia yetu.
Wakitoa neno la shukrani, mkurugenzi mwendeshaji hospitali kuu ya Mnazi Mmoja Hamis Hamadi pamoja na afisa ustawi wa jamii wamesema.
Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, nachukua fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa Jamaatu Akhlaq Islamia kwa msaada huu muhimu. Na nasema ni muhimu kwa sababu misaada hiyo iliyoleta ni miongoni mwa mahitaji makubwa. Tunafahamu hii ni mitungi ya kuhifadhia oxygen, na uzuri hii ni midogo, inatumika kwenye kusafirisha mgonjwa ambaye anahitaji oxygen kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hii inamrahisisha mgonjwa, wakati hii inakwenda na sehemu yake, kwa hiyo inakuwa ni wepesi kwa kumrahisisha kuhakikisha kwamba mgonjwa anasafiri katika hali ya usalama kabisa. Na kama tunavyofahamu umuhimu wa mahitaji ya oxygen kwa mgonjwa, lakini hata si kwa wagonjwa zaidi tena mgonjwa anapohitaji na ndio tunamsaidia hii. Lakini pia msaada wa pili ni machela ambazo tunaweza kuchukulia wagonjwa ambao kwa bahati wametangulia katika njia ya haki. Kwa hiyo inatupa urahisi nayo pia kuwasafirisha. Na haya ni mahitaji makubwa, maana inafika wakati hospitali inakuwa pengine tumebakiwa na moja au mawili. Kwa hiyo kidogo mwingine asubiri mpaka lirudishe jingine apate kuchukulia. Kwa hiyo pia hilo na lina umuhimu wake.
Kuna mambo mengi ambayo wameshasaidia katika hospitali yetu hii kwa jamii na katika hospitali. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, tunashukuru sana na tunawaomba waendelee na moyo huu. Hii hospitali ni yetu sote, si ya mtu mmoja wala si ya taasisi moja. Ni hospitali pekee ya rufaa kwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuijenge, tuimarishe kwa maslahi yetu sisi wenyewe, ndio kitu chetu kwa pamoja. Lakini pia tunatoa na wito isiwe JAI tu peke yake, sio JAI anayefaidika peke yake wala Mwenye Huruma peke yake, na taasisi nyingine ambazo zina uwezo mzuri tu, kwa nini hawalioni hili wakaja kusaidia mambo mengi sana hapa ambayo yanasaidia wananchi wetu wazalendo. Tuna shida nyingi tu ndani ya hospitali. Serikali yetu kama tunavyojua si changa, lakini ina mambo mengi. Kwa hiyo tukipata misaada ya wafadhili ambao wana uwezo wakasaidia nchi yao, ni wazalendo ambao mara nyingi tunawapongeza na wanapata malipo yao kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawaomba na wale wengine waone hii hali. Kuna mambo mengi, mashuka, vitu vya kupimia na vitu vingine vingi tu ambavyo vinahitajika kuimarisha hii hospitali. Kwa hiyo bado tunatoa wito wahamasike na wao waje wasaidie maeneo mengine mbalimbali.
Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.